لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله الصادق الوعد الأمين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه المجاهدين الصادقين المؤمنين المحتسبين الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. رضي الله تعالى عنهم وأرضاهم أجمعين. فيا أيها الإخوة الكرام الأحبة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله حيث أمرنا في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اللهم اجعلنا من المؤمنين المتقين. أحبتي في الله، خطبتنا اليوم عمن هم أكرم الناس. الكرم الحقيقي مرتبط بالإيمان والتقوى، وأكرم الناس عند الله هم الأنبياء المخلصون الذين يجمعون بين الكرم المادي والكرم المعنوي طلبا لرضا الله تبارك وتعالى، مثل سيدنا إبراهيم الذي كان يضحي بأغلى ما يملك طاعة لله، ورسولنا محمد عليه الصلاة والسلام الذي كان أجود الناس وأجود ما يكون في رمضان. بل تجد هذه الصفة من الصحابة الكرام، حيث كان سيدنا أبو بكر الصديق رضي الله عنه ينفق أو أنفق ماله كله، وعثمان بن عفان الذي جهز جيش العسرة وتبرع ببئر رومة للمسلمين. ومن المؤمنين كما قال تعالى: الذين ينفقون في السراء والضراء. وديننا كله هو دين الكرم، كما نجد في آيات كثيرة وأحاديث النبوي الشريف تحثنا، ويكفي قول الله تبارك وتعالى: من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. Wapenzi waumini, khutba yetu ya leo insha Allah yazungumzia ukarimu wa dini hii ya Kiislamu, kwamba dini ya Kiislamu ndiyo dini ya ukarimu zaidi. Na ukimwangalia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliweza kuwafanyia wema hata walokuwa wakarimu wazazi wao kabla ya Uislamu, kwa kuonyesha kwamba dini hii imekusanya ukarimu, kwa sababu ni dini iliyofungamana na imani, na ukarimu wa kikweli ni ukarimu wa imani, kwa maana mtu anafanya, anatoa alichonacho, anafanya anachokifanya kwa ajili ya kumridhisha Allah tabaraka wa taala, kwa kuwa Allah tabaraka wa taala amwambia wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk. Ndio utakuta matukio yote mazuri kwetu, matukio yote ya furaha kwetu yamewekewa ukarimu. Mfano, unapopata mtoto, katika sunna kubwa ambayo unatakikana kuifanya ni sunna ya akika, nayo ni pale utakapochinja kwa kugawa nyama ile kwa wanyonge na majirani, kuonyesha kwamba unashukuru Allah tabaraka wa taala kwa neema ya mtoto. Lakini pia anayeoa ana sunna ya walima, kule kuwa amefanya jambo hili, neema hii, basi anatakikana vile vile afanye walima kwa kiasi ya uwezo wake, awakusanye watu kwa ajili ya kuwakirimu. Lakini angalia ibada tukufu tuliokuwa nazo, ibada ya saumu. Utakuta ibada hii kwa kuwa ni ibada tukufu, unapokamilisha ukarimu ndio unaokaribisha maisha yako baada ya ibada hii. Kuna zakatul fitri.
Inakubidi utoe chakula kwa wale maskini walio karibu na wewe, ili na siku ile wao pia wawe na furaha kama wewe. Lakini pia ukiangalia Eidul Adha tulokuwa nayo juzi, utakuta vivyo hivyo, moja katika jambo lake kubwa au katika zile siku 10 ya mwisho imewekwa Yaumun Nahri, siku ya kuchinja, ambayo vichinjwa vile unakula wewe na vile vile kuwagawia wale wanaostahiki. Tena ukaamrishwa ugawe kwa ukarimu na maneno mazuri. Na hivi ndivyo inavyotakikana sadaka. Unapotoa sadaka isiwe itapata maneno mabaya. Allah tabaraka wa taala asema, ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, yani msiziharibu sadaka zenu mnapozitoa kwa usumbufu na maneno. Ukawa unatoa sadaka na huku unasumbulia, huku unaeleza tuombeni tuishi, tukiondoka mtapata tabu. Wewe kabla hujaja watu hii dunia ilikuwa haipo, unamwambia mwenzako ati tukiondoka mtapata tabu hii. Maneno kama haya ya kuharibia kabisa. Watu wa physics wasema ya kupa negative zero, badala ya kufaidika unapata hasara. Allah asema mtu anapotoa sadaka alafu akafuatiliza maneno ni mfano wa mtu alopanda mimea kwenye mlima, alafu ikaja mvua kubwa ikateremsha ule mtanga, bila shaka mimea yote ile itakwenda na nini? Itakwenda na maji. Hivi ndivyo inavyotakikana kwamba ni amali, ni ibada. Kwa nini? Kwa sababu unapotoa sadaka unajifariji wewe. Ile sadaka unapoitoa, amini kwamba watoa kwa kujifariji wewe zaidi ya kumfariji mwingine. Sadaka hapa duniani inaleta nyongeza katika mali yako. Manakasat sadaqatun min mali, sadaka haipunguzi. Kwa hivyo unapotoa, unatoa moja unalipwa 700. Mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Kwa hivyo watoa moja wapata 700. Hii ni faida ya dunia kwamba ile sadaka inazidisha. Ndio utakuta Allah tabaraka wa taala kuwa ni mwadilifu, hata asokuwa mu'min, mtu kafiri akitoa sadaka Allah humzidishia, humbarikia katika mali yake. Kule akhira, wa malahum fil akhirati min khalaq, kule hana fungu. Madamu alikuwa amshirikisha Allah, si mumin, haandikiwi thawabu hata afanye vipi. Lakini hapa duniani atakuwa mali yake yataongezeka na atabarikiwa. Na ndio mara nyingine watu wengi huuliza, mbona hawa makafiri bana mambo yao? Kuna upande fulani katika dunia wamekaa vizuri, na Allah kuwa ni viumbe vyake hawadhulumu, anawatengezea ile dunia yao. Wewe umemwamini Allah duniani huko na akhira waulizwa kote, hutaki, utaumia. Lakini yule madamu ameamua hapa duniani atalipwa kwa kile anachokifanya, atapewa nyongeza yake hapa duniani. Kwa hivyo mtoaji sadaka, la kwanza ni kujua kwamba hii sadaka inatengeneza katika mali yangu, inaniongezea. La in shakartum la azidannakum. Lakini faida ya pili ni hifdh, ni ulinzi wa kulinda ile mali yako. Kiasi utakavyokuwa mtoaji ndivyo Allah tabaraka wa taala ataihifadhi ile mali yako, itakuwa katika usalama, bali ni sababu ya kuhifadhiwa wewe, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema sadaka unapoitoa, inna sadaqata sirri tutfi'u ghadaba rabbi kama yutfi'u al-ma'u an-nara. Sadaka ya siri unayoitoa kwa siri, basi inazima hasira za Allah zilizo juu yako kama vile maji yanavyozima moto. Vile moto unavyozimika ukiweka maji, ndiyo hasira za Allah zinavyozimika ukitoa sadaka. Hizi ni faida za duniani, lakini pia sadaka ya kutengenezea kukuondoshea hasad.
Mtume akasema sadaka burhanun, ni ushahidi, ni dalili ya imani ya mtu. Wewe jipime katika imani, wapenda kutoa, ukijiona chuma basi jijue imani yako iko chini sana, ipandishe kidogo, manake si pazuri ulipo. Mtoaji anakuwa ni alama ya imani. Ndiyo hata Allah alipowasifu wacha Mungu, akiwasifu waumini, akiwasifu wacha Mungu, atanguliza ibada hii ya sadaka. Uiddat lilmuttaqin. Nani muttaqin? Alladhina yunfiquna fi sarra wal dharra, wale wanaotoa katika hali yakiwa wana nafasi na hata pia wakiwa katika hali ngumu, kwa hali zozote, kwa sababu yeye ajua nikimridhisha Allah na Allah ataniridhia kwenye mambo yangu. Ikataja ya kwanza hiyo, ya pili walkadhimina alghaidh walafina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Ikaanza na kutoa sadaka, ni sababu ya kukuletea janna. Allah asema lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamwezi kuupata wema mpaka muzitoe zile mnazozipenda. Hakuna kitu ulimwengu huu kinapendwa kuliko hela. Pesa imekuwa ni kitu kila mmoja halali afikiria nitapata vipi. Sasa madamu hiki ndicho unachokipenda, ukitaka janna toa kile unachokipenda. Muhimu uwe na adabu katika kuitoa ile sadaka. Wema waliotangulia, Sufyanu Thauri aja mtu kubisha mlangoni, atoka akirudi warudi na furaha, mkewe na wanao mwambia mambo mazuri, asema sana. Aingia ndani, atoka na dirham fulani azipeleka nje. Akirudi amwambia, sisi tumefikiria labda umepata kitu, kumbe waja kuchukua na hizi kuzipeleka, furaha yote. Asema hawa wamenibebea mzigo wangu, parcel bure ya janna. Ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baq. Hii nimeiweka ni akiba, nilikuwa wataka kupeleka pesa benki ni tabu, mpaka umwangalie mtu mwaminifu, mtu mwajua hisabu nini, lakini leo amekuja mtu kukubebea nafasi yako ya janna, kukupelekea nafasi ya janna. Sufyani Thauri alikuwa akifurahi kila akitoa sadaka. Usijaribu katika neema hii kuingiza maneno hata ya mzaha. Wasema kuna amiri mmoja katika maamiri waliotangulia daula ya Abasia, alimwalika bwana mmoja chakula, mtu hali yake chini, lakini mdomo, akasema nitamkomesha mdomo wake huyu. Akamchomea kondoo mzima. Alipokuja ambia piga kondoo huyu. Hali ya maisha yake ya chini, kupambana na kondoo mzima amechomewa. Huyu bwana wanakula na amiri akawaiwala rafu sana, piga vibaya sana, mpaka amiri akawa kitu hiki vipi? Akamwambia, bwana, kwani huyu kondoo siku moja alikujeruhi? Mbona unamla kwa kisasi hivi? Maneno haya ya stizai, unamla vibaya bwana, kwani aliwahi kujeruhi? Mbona unamla kivishindo? Akamwambia hata mimi nakuajabia, naona unamla kwa huruma sana, kwani siku moja alikunyonyesha? Akashindwa. Haya inaonyesha kwamba kuna watu wana tabia hizi za maneno baada ya kutoa, lakini akapata jibu la kumnyamaza. Kama wewe washangaa, mimi huyu alinijeruhi ndo namla kwa vishindo, na wewe unamla kwa upole kama siku moja aliwahi kukunyonyesha. Kwa hivyo sadaka ina adabu zake. La tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha. Tabia ya kutoa au ya ukarimu ni tabia waliokuwa nayo watu wema. Baba yetu Abul Anbiya Ibrahim alayhi salam alikuwa ni mkarimu sana, kiasi ya kwamba ukarimu wake alikuwa hachagui ila kile kilicho kizuri zaidi ndicho anachokitoa, kama inavyokuja kwenye Qur'an, wajaahum bi'ijlin samin. Watu wengine wakitaka kutoa, hata kama namba ya pesa ni ile ile, lakini waangalie ile lozeeka imechakaa, anaitoa. Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi rahimahullah asema kama kukata mzizi wa Ndipo anapotoa kwake. La, Ibrahimu alayhi salam alikuwa akitoa kwa ukarimu sana na hatoi ila kile ambacho ni kizuri zaidi, yani katika maisha. Nimependa hutuba hii kuwapa bishara njema wale waliochinja katika mwezi huu, ili na wewe ufanye ghera kama ilikupita mwakani, uwe utakuwa tayari kuonyesha ukarimu wako kwa majirani zako na watu wako wengine. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa mkarimu kama anavyosifiwa hadithi ya Ibn Abbas, kana ajwadu nnas, kana ajwada nnas, alikuwa Mtume ndiye mtu mkarimu zaidi, akitoa karihil mursala, kama kimbunga vile kinavyopeperusha makaratasi na maganda ya miti au majani, ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukarimu wake, mkono wake katika kutoa. Lakini vile vile ukiangalia masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utakuta walikuwa yatasabakun, wakishindana katika amali. Umar ibn al-Khattab asema leo Abubakar atanijua mimi, achukua nusu ya mali yake iwenda nayo, nusu ya mali yake 50%. Akifika mkuta Abubakar ameleta mali yake yote, asema la, sitoshindana tena na Abubakar baada ya leo. Lakini mwangalie Uthman ibn Affan, wakati kumeingia njaa Madina, hakuna chakula, akatoa msafara ngamia kadhaa kwenda kuleta mali nje kutoka Sham, chakula nje. Siku wanaingia wale ngamia, wafanyabiashara wote wakakusanyika kwa Uthman ibn Affan, ndiye mwenye mzigo wa pekee. Wakiona kwamba ni season muhimu, chakula hakuna, kwa bei yoyote tutauza. Walipokwenda Uthman ibn Affan anambia, niambieni, sisi tutanunua kwa bei fulani ngano kwa bei fulani. Asema kuna mtu amenipa mara 10 ya hizo. Kila wakieka Uthmani aongeza aongeza mpaka mara 700. Wakamwambia, ya Ibn Affan, hakuna mtu ambaye tajiri ni sisi hapa, hakuna tajiri mwingine, nani atanunua kisha atauza vipi hapa? Akamwambia Allah, kuna njaa, watu hali ngumu, nimeleta mzigo uwasaidie waumini. Hivi ndivyo alivyokuwa Uthman ibn Affan. Angalia katika kisima kilichokuwa Madina cha Myahudi. Myahudi yule akiwadhalilisha watu, kila leo apandisha bei, akiona watu waja kwa wingi na bei yapanda. Uthman akenda kununua kisima kile. Yahudi akamwambia, una wazimu, hii ndio biashara yangu, nitakuzia vipi kwa pesa yoyote? Akiangalia pesa nyingi, na Myahudi pesa hawezi kuipisha. Hizi tabu zote ulimwenguni ni kwa ajili Myahudi ana haja yake. Dola zote ulimwenguni zapelekwa mbio na Myahudi ili atajirike. Alipoona pesa ni nyingi, basi nitakuuzia nusu ya kisima. Akamwambia sawa, nitanunua nusu ya kisima. Myahudi akamwona Uthman ibn Affan ni mtu mpumbavu, mimi maji bado nitakuwa nayo na hela yake nyingi nimechukua. Aliponunua Uthman ibn Affan akatangaza, wakagawanya siku moja ya Myahudi, moja ya Uthman ibn Affan. Akawaambia Waislamu, siku yangu mchote maji bure. Myahudi Waislamu wakichota wachota ya wingi, siku ya Myahudi hakununuliwi kitu. Yahudi akaiangalia biashara akasema, hapa. Akamwambia Uthman, njoo bwana, kwa nini sikuuzie chote? Asema vizuri. Bi'ru Rum ikanunuliwa na Uthman ibn Affan na akaiachia bure kwa Waislamu. Hebu fikiria mtu alivyokuwa na ukarimu wa kiasi gani. Wanasema leo ni mabilioni. Ule mradi aliouanzisha Uthman ibn Affan ulikuja alafu likawa shamba la tende, imeendelea mpaka leo kuna jumba limejengwa la mabilioni, na yote yatumika katika njia ya Allah tabaraka wa taala kwenye dini kwa karne ngapi? 14, na bado mtu afaidika kwa sababu alitoa kwa nia nzuri.
Saudia kama mwalimu miaka 20. Baada ya miaka 20 nikawaambia naomba kurudi kwetu ili umri umekwenda na mimi nikaweze kuasisi jambo ndani ya mji wetu. Asema nikarudi kwenye mji wetu ule, kwenye kijiji chetu, nikaamua kujenga msikiti. Asema siku moja nasimamia mafundi wajenga na jumba langu lile, mwanachuoni mkubwa. Sasa mavumbi na masmiti na nini likawa limechefuka, akawa amechoka, akaenda kulala pembeni sehemu fulani kwenye pembe ya ule msikiti. Akapita mama mkongwe. Yule mama aliponiona mimi nimelala na nguo yangu chafu chafu, akafikiria ni maskini, ni mtu fukara, hana hata pa kulala, ana vijunei, yani pesa ya Kimisri ile, tuseme shilingi zake mkononi, akaja akanibwagia pale pap. Asema zilipoanguka nikashtuka. Nilipomwona mama mnyonge, hali yake dhaifu, asema nikamwita kumwambia, mama, mimi sio maskini. Lakini vile kumwita ya umma, akaongeza mbio kuniambia, mwanangu, sina nyingine, tosheka na hizo, sina nyingine. Asema nikamwamrisha dereva wangu amfuate yule mama. Asema yule dereva alipokwenda mpaka kumfikia yule mama, akamkuta yule mama maskini ana familia ya watoto 7 yatima. Kuna mabanati pale, watoto. Alikuwa na watoto wake wawili, watatu, wanne, mmoja akafariki wa kike baada ya kuolewa, naye baada ya kuwa ameacha watoto watatu. Kwa hivyo wakawa watatu wake na wasaba wajukuu zake wote yatima. Yule akaja akamweleza Sha'rawi kwamba hali ya yule mama ni ngumu sana, nimeenda kuiona hali yake. Akasikitika sana yule Imamu Sha'rawi, Muhammad Sha'rawi. Asema lakini kwa muda ambao si mrefu twazungumza kuhusu kadhia tutamsaidia vipi, nikapigiwa simu na mmoja katika maamiri wa Saudia. Akaniambia, Muhammad, umetukimbia vipi, waendeleaje huko? Naendelea vizuri. Mimi ni wakati wangu wa kutoa zaka, hebu nitafutie mtu mwenye tatizo kubwa uniambie. Akamwambia, asema machozi yakanimwagika. Nikamwambia, akaniambia sikia kilio ninapoongea, mbona walia? Akamwambia kuna mama, akaieleza ile hali yake. Akamwambia itisha wahusika wajengaji watoe hisabu ya nyumba kiasi ya kutosha familia ya watu 7, lakini pia kuna mtaji wa biashara yoyote, tufungue project ya kuendesha maisha hiyo familia. Jamani, ametoa vijunei, shilingi kwenye mkono amezibeba akazimwaga, lakini hizi zikamsababishia kupata nyumba na kupata ratibu, mshahara wa kuishi, na akajengewa project ya kumwendeleza katika maisha yake. Hivi ndivyo anavyofanya Allah tabarak wa taala, kwa kuwa Allah ni Jawadun Karim, hakubali kufadhiliwa. Inna Allaha ladhu fadlin ala nnasi walakinna akthara nnasi la ya'lamun. Allah ni mwingi wa fadhila. Wapenzi waumini, haya ni mafunzo ambayo yatakikana tuyabebe hasa nyumbani zetu. Kisa cha mama huyu, nyanya, bibi, ababa, ana mayatima 7 na amuona maskini barabarani, aona hiki nilichobeba kitamsaidia huyu. Wallahi, nyumba zetu zina utajiri. Nilikuwa na muhadhara wa kina mama Mombasa, nikauliza swali, matatizo tulionao kwamba leo hatuna mahospitali, hazina nafasi ya kututibu vizuri kwa sababu ya gharama inayobeba hospitali. Nyinyi kina mama mna uwezo kuandika madaktari kwenye hospitali za Kiislamu watibu watu. Mna uwezo wa kuandika walimu kwenye shule zenye majina ya Kiislamu zikaweza kuwasomesha Waislamu wote kwa njia nafuu. Lakini leo imekuwa ni vigumu Muislamu dhaifu kusoma vizuri, kujitibu vizuri, na hali nyinyi ndio mnaoziharibu. Nilitoa Sema ni 20,000. Kama ni mtu aenda harusini atambulike, 20,000. 20,000 jamani, wakienda wanawake 100, wake zetu 100, ni pesa ngapi? Naam, ni pesa nyingi. Kwa mwaka tujalie harusi hizi za mia mia imefikia watu 1,000 kwa mwaka mzima. 1,000 mara 20,000 ni ngapi hizo? Jamani, hatuwezi kumaliza matatizo ya mahospitali yetu, hatuwezi kumaliza matatizo ya shule zetu, hatuwezi kuboresha. Tunaweza kuwa na kila kitu chetu. Leo mama huyu mwenye shilingi zisizozidi zisizofikia 10 aona ana dharura atoe ili mbele ya Allah afaidike, na hizi zenda kutezewa buzi, zenda kufanyiwa upuzi, na akirudi kesho kutwa, wiki ijayo iko nyingine ya msubiri, wiki ijayo iko nyingine ya msubiri. Hizi ni hela ambazo zingetosha kununua pepo yetu. Lazima waumini tuamke kujua kwamba haya maisha siyo yetu. Hujui umebakisha muda gani na hujui umebakisha sehemu gani ya kuweza kuipata pepo yako. Lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Bwana mmoja azungumza katika nchi za Kiarabu, wamekaa na wenzake wazungumzia hali ya uchumi ulivyo mbaya, kwamba maisha yamekuwa magumu sana. Hawajamaliza mazungumzo yao, yuaja mtu maarufu kwao, lakini wamuona sivyo alivyo. Awasalimia na mmoja amuuliza, mbona? Asema, si mwajua tatizo lilokuja la korona, biashara zangu ziliharibika na nini, nimerudi sifuri ya deni, naanza zero kabisa. Yule bwana walokuwa wakitia stori za ugumu wa maisha akainuka haraka akaenda kwake na akarudi na fuko la hela, akamwambia, mimi hizi nakupatia na utafanya hiyo biashara yako irejeshe. Kama kuna chochote nipigie simu tu, mimi nitakuandikia cheki. Wenzake wakamuuliza, sisi tutazungumza ugumu wa maisha, wewe imekuwaje baada ya muda mfupi umeweza kulifikia jambo hili la kutoa na zile zilizo biashara? Asema hakuna, alafu enda kutoa hela wampa mtu. Asema jamani, katika nilivyoisoma Qur'ani kuna aya moja imenishangaza au imenipendeza. Aya hii imeniweka kwamba mimi nijue kwamba jambo moja lenye kumuondoshea mtu hofu duniani, jambo moja lenye kumuondoshea mtu huzuni duniani ni kutoa kwa ajili ya Allah. Allah tabarak wa taala asema, alladhina yunfiquna amwalahum bil-layli wan-nahari sirran wa alaniyatan la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Sisi leo twashindwa kuifanya dini yetu vizuri, twashinda kuweka umma wetu vizuri kwa sababu ya hofu. Lakini kumbe sababu ambayo itaondosha hofu, sababu itakaondosha huzuni ni pale tutakapokuwa watoaji. Kiasi tutakapokuwa watoaji wazuri, hofu itaondoka. Asema, akaulizwa, aya hii imekupendeza vipi? Akasema, nimezikuta aya tatu katika Qur'ani zazungumzia mtoaji, la khawfun alaihim wala hum yahzanun, lakini nimekuta aya moja tu katika Qur'ani yazungumza wenye kupigana jihadi, la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Kumbe naweza kuipata fadhila ya kufa kwenye jihadi kwa mimi kutoa mali yangu, kwa sababu Allah kama alivyosema kuhusu wenye jihadi akisema la khawfun alaihim wala hum yahzanun, ndivyo amesema alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah lahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Kwa hivyo sitorudi nyuma kutoa kwa sababu hali ni ngumu, bali naamini kule kutoa kwangu ndiyo magumu yatakuwa mepesi. Waislamu tuna dharura ya kuwa na muono katika maisha. Tuna dharura kila mmoja kujiuliza kwamba haya maisha tunayoishi ni sahihi kweli, kiasi tulivyo na matatizo yetu, lakini mambo ya dunia tumeyapa umbele zaidi.
Yanafanyika kama kawa, hakuna kasoro katika mambo ya dunia, lakini mambo ya dini yetu yote leo watoto wetu hawasomi vizuri. Watasoma mtoto na tabia nzuri, lakini akitaka university bora atakwenda ile ya mchanganyiko wanaume na wanawake, atakwenda ile ambayo idadi ya makafiri imezidi, atakwenda ile ambayo kwamba ukafiri uko zaidi. Na sisi tuna uwezo wa kuwa na vyuo vyetu, tuna uwezo wa kuwa kila kitu chetu, lakini tumekosa lengo letu katika dunia. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amara, wassalatu wassalamu ala sayyidil bashar الشفيع المشفع في المحشر، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر. اتقوا الله عباد الله فإن الله مع المتقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. وقال تعالى ولم يزل قائلا عليما وآمرا حكيما وتشريفا لقدر المصطفى صلى الله عليه وسلم وتعظيما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ونسألك اللهم أن ترضى عن خلفاء الرسول الأربعة وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم ارفع المقت والغضب عنا، اللهم ارفع المقت والغضب عنا، اللهم ارفع المقت والغضب عنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في غزة. اللهم انصرهم نصرا عزيزا مقتدرا. اللهم أهلك الكفرة والمشركين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وإذا أردت بعبادك فتنة فاقبضنا إليك غير فاتنين. آمين. فيا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. بفضل سبحان ربك